Yaani kuna sehemu mchezaji wa Kitanzania akiniambia da bana Mbangile pale nitamuelewa, kwa Mayele, kwa Saido, Bangala, Aucho nitawaelewa. Yaani katika hizo nafasi wanaocheza nitaelewa, nitasema that's difficult. Hapo pagumu kweli kweli. Lakini pale kwa Morocco kuanzia Crispin Ngushi, Nkane, Ambundo, Faridi Musa, they have to fight pale. Pale kama kweli wanamshawishi vizuri Nabi uwanja wa mazoezi, ile nafasi kwangu mimi naiona iko wazi. Naiona ni sehemu ambayo sio kwamba Morocco mchezaji mbaya, nasema ni sehemu ambayo mchezaji mwingine unaweza ukaiangalia ukasema hapa mimi naweza pia nikapata nafasi. Yaani kwa jinsi kwa mfano anavyocheza Aucho Bangala unasema mimi hapa hata nicheze vipi hapa? Ni hawa jamaa hata nicheze vipi? Au Mayele jinsi anavyo perform. Unasema hapa mimi hata nicheze vipi hapa, yani nitapataje hapa nafasi? Kwa mtu kama Yakuba atakuwa anapona taratibu taratibu, anasema nikipona naenda kufight, sio kule, kwa sababu sasa hivi Yakuba atakuwa anaangalia anaona kule kwa Saido sipati tena. Yaani kule imeshatoka. Pale mimi nitaenda kufight na yule Morocco na ile nafasi mimi naweza nikaipata. Ni sehemu ambayo kama vile Morocco ameuacha kama mlango wakati msimu unaanza, mlango kama aliufunga vipa. Alafu sasa hivi kama ule mlango ameufungua hivi kidogo, kwamba ni mende anaweza kapita, nzi, panya, sijui nyoka, yani kuna mlango fulani ameufungua. Kwa wachezaji wengine ambao wako benchi waiangalia na kusema pale mimi naweza nikafight nikapata ile nafasi. Kwa hao wachezaji, lakini pia kwa Morocco nafikiri mchezaji siku zote yeye mwenyewe tunasema yeye ndo mkosoaji mkubwa wa performance yake yeye mwenyewe.
Yeah.
Yaani mchezaji yeye mwenyewe ajiona. Unajua ukiwa unacheza vizuri unajijua tu ya mimi sasa hivi nacheza vizuri. Ukiwa huko katika kile kiwango unajua tu kama siko vizuri fulani. Kwa sababu kuna mipira ambayo anaipata alafu unaona apigi pasi inapotakiwa, cross haiendi vizuri, unaona yeye mwenyewe anajilaumu, unaona okay, siwezi kumsema kwenye attempt. Kuna mpira mmoja aliupiga kichwa ukagonga mwamba, mwingine golikipa sija akacheza ulienda nje kidogo. Hizo huwezi kumsema kwa sababu tayari amesha attempt golini. Hakuna kingine ambacho anaweza kufanya. Mimi nasema kwenye maamuzi labda ya pasi ya mwisho ama cross, yani pasi tu ya kawaida akiipiga inakuwa ni tatizo. Sehemu ambayo tena muda mwingine unamkuta hayuko kwenye pressure yoyote. Piga vizuri pasi. Akosea. Ni kama leo pia Yasini amepata space, especially kipindi cha pili. Alikuwa anapata space kubwa mno. Mno, space kubwa mno. Kama ni mtu ambaye ni fundi wa kupiga cross, basi leo mbao angekuwa anapata madhara makubwa mno. Kwa muda mwingine cross anaioverhit, sehemu ya kupiga cross atakajaribu apige shuti, sehemu tu ya kupiga tu pasi ya kawaida, yani ilikuwa yes, kama alivyosema tu Anuari, inawezekana labda psychology ile mechi wajua ni mbao tu, muda wote tutawafunga, tu muda wote tutawafunga.
Yeah.
Kwa hiyo angalau kidogo kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza nafikiri kwenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, sina uhakika, lakini nina imani kubwa sana Nabi atakuwa alisema maneno mabaya sana kwa wachezaji. Hasa kipindi cha kwanza walikuwa sloppy, walikuwa careless, yani pasi tu inapotea kirahisi. Zawadi anaweza kama mara tatu hivi anajaribu apiga pasi anaioverhit inaenda nje, pasi mara haifiki. Muda mwingine unamkuta Shuaboy na Faridi wanataka kugongeana one touch. Kuna muda mpaka nimuona Nabi pembeni huko. Walianza vizuri, pasi ikapotea kirahisi, umeona Nabi yani karusha mikono juu hivi kama mind. Kwa hiyo kipindi cha kwanza nafikiri ukimtoa Bakari na Dickson, nafikiri hao ndo pasi zao kama unaweka kwenye 100%, nafikiri si chini ya 85% pasi zao zimefika. Hao wawili walikuwa wali treat ile mechi ni kama mechi ya NBC Premier League. Yani ndio hivyo walivyokuwa, walikuwa very serious. Wengine walikuwa sloppy sana. Kuna muda unamkuta Mayele ananyoosha hivi kwa ajili ya pasi mpaka akawa anamwambia Zawadi, nafikiri kuna pasi fulani aliipiga hivi akaioverhit, akaikosa Paul Godfrey. Nikamwona Mayele anamuonesha weka hapa ndani. Kwa hiyo kipindi cha kwanza kama ni walikuwa sloppy fulani, yani hawakuwa katika game. Uzuri kwao walicheza na timu ambayo ilishindwa kuwapa mitihani.
Kabisa kabisa. Bwana Faridi Musa anakuja.
Ya, na anapata muda wa kucheza, unaona ya anakuja na bado hajawapa kile kitu ambacho wananchi walikuwa wanatarajia.
Anakuja Faridi Musa, namuona.
Kuna level fulani Faridi alifika ambayo wananchi walitarajia kuanzia pale aendelee kwenda mbele. Alikuja akawa alidondoka kidogo kiwango msimu uliopita, lakini sasa hivi anajitafuta na unaona anaweza kuibalance game, anaweza kuichezesha mipasa mzuri, anaweza kuinua jicho. Ukiangalia cross alopiga Mayele akafunga, ni cross ambayo amepiga cross, anamuona Mayele yuko pale, au akikosa Mayele nyuma kulikuwa kuna mtu pia. Kwa hiyo ni cross elekezi zinaitwa, lakini tofauti na hapo kila anapopata nafasi unaona kuna kitu ambacho anakiofa kwa Yanga.
Abu Twalib Mshery angechomesha mahindi. Almanusura inatokea.
Inatokea, unajua confidence imeshakuwa kubwa kwake.
Ya.
Wanafanya hivyo mazoezini na anaona hawa ni Mbao, hawana madhara makubwa, hawajamuuliza maswali mengi, kwa alikuwa anaweza kufanya chochote, lakini pia angalia mazingira ya uwanja, uwanja uko slope kidogo, kwa hiyo kama angeteleza na vitu kama vile, kila mtu ange yani ingegeuka, ingekuwa upande wa pili sasa hivi ingekuwa ni kesi kubwa, lakini
Du. Washabiki hawa hizi timu hizi wanakufurahia ukiwa unafanya vizuri, lakini ukitoa boko tu ai.
pale kila mtu alishika moyo.
Shika moyo. Haya ndio mechi hiyo ilivyo, na tayari wananchi Yanga wamefanikiwa kutinga hatua ya 16 bora, lakini pia michezo mingine ambayo imepigwa hii leo tutakupatia matokeo yao na
City ya tarehe 5 mwezi unaokuja kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Nam, huyu ni Hassan Bumbuli, tumemsikia kwa uzuri kweli kweli baada ya kutinga hatua ya 16 bora kwa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mbao FC. Anuari, nikianza kwako, mchezo umeutazama, pengine kipi ambacho umekiona cha tofauti zaidi katika jicho lako kwa namna mchezo ulivyoutazama kwa timu zote mbili?
Cha tofauti ni uwezo mzuri wa Mayele kuweza kufunga.
Ndio. Ndio.
Jamani pocha, wala no doubt jamani mfungaji. Na Yanga nadhani katika usajili bora katika misimu hii ya karibuni mitatu minne, Fiston Mayele mpaka sasa unaweza kumweka katika kundi la, kwa sababu alikuwa Makambo, alipoondoka kukawa kuna mshike mshike mwingi, lakini Mayele amekuja kusuuza na kufanya ile kazi ambayo striker yoyote anatakiwa kuifanya.
Ya kuja hapa washambuliaji, ndio.
Lakini game kwa ujumla sijaona Yanga ikiwa katika ubora mzuri. Walikuwa sawa, wanapossess mpira, square pass nyingi, walikuwa wako slow, hasa when transition Moloko hakuwa katika ubora kidogo. Faridi unamuona ana fight, lakini wachezaji wengi leo sidhani kama, nadhani ile saikolojia ya mechi kwamba tunacheza na Mbao labda ilikuwa imewafanya wawe down, lakini wamekutana surprise pia ambao wamecheza vizuri sana, walikuwa wanakaba chini, wanakaba juu, pia hata eneo lao la ushambuliaji limetengeneza nafasi, kuna some chance free header kipindi cha kwanza ile. Kuna nafasi nyingine ambayo ilikuwa si nafasi pase, lakini Mshery anataka kuwazawadia goli, vitu kama hivyo ambavyo hutegemei kuviona kama ambao wangeweza kuwapa pressure ile Yanga. Lakini kuna dogo mmoja anacheza, anavaa jezi namba 10, anatumia mguu wa kushoto.
Nasri Aziz Bitebo.
Leo alikuwa na mchezo mzuri na nadhani inaweza ikawa ni tiketi kuelekea somewhere kutoka pale alipo.
Naam, Magile, tuanze kwanza na Mbao FC. Pengine package yao ilikuwaje katika mchezo wa leo kwa namna ulivyotazama?
Nafikiri ni ndio maana wanacheza championship. Nafikiri kwenda mbele ukiacha tu Bitebo hakuwa na mtu mwingine tena mwenye hatari sana kivile, wengine walikuwa ni kawaida sana kiasi kwamba labda Diki na Bakari. Nafikiri ni aina ya safu ya ushambuliaji ambayo hata Nabi angeamua kumchezesha Baka pamoja na Shaibu, siamini kama angekuwa na shida sana kwa sababu Bakari jinsi kuna muda alivyokuwa na waendo wale washambuliaji wa Mbao, ilikuwa tu easy, rahisi sana kwake.
Okay.
Rahisi sana kwake. Of course unampa credit pia kwa sababu ya uwezo wake. Baada ya hapo Mbao kuna wachezaji tu moja moja, labda Shafi fullback wa kushoto, alifanya kazi nzuri dhidi ya Moloko. Kwenye midfield Ruben Aloisi kiasi fulani hivi ulikuwa unamuona physically alikuwa anafika, especially kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili aliulizwa maswali magumu sana. Kipindi cha kwanza angalau alikuwa kidogo anawapa kazi sana, hasa Shua Boy alikuwa anampa kazi sana ya kuweza kucheza pale. Ukiacha baada ya hapo angalau pia golikipa wao kiasi fulani, lakini baada ya hapo ni hakukuwa ni kama tu yani ni Yanga wenyewe tu labda angejichelewesha, lakini hakukuwa na threat kiasi hiko kusema labda kwa Yanga angeweza ile mechi kuipoteza au ikawa sare.
Okay.
Ni wao tu wenyewe Yanga wangeamua labda wanataka kufunga magoli mangapi, mawili, matatu, manne, ni wao tu. Kwa sababu Mbao hawakuwa katika level ambayo Yanga wapo. Of course timu nyingi sana msimu huu zipo katika level ambayo Yanga jinsi wanavyo perform.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni mlima mrefu sana kwa Mbao City.
Mbao wapo First League, eh?
Yeah, First League, yeah.
Okay, First League. Na nini umekiona kwa Sure Boy katikati pale akiwa na Zawadi Mauya?
Well, nafikiri bado anahitaji games.
Okay.
Yeah, kwa sababu hata alipokuwa Azam mpaka anahamia Yanga, mara ya mwisho kucheza Azam ni lini?
Ilikuwa kitambo sana.
Yeah, kitambo sana. Anaonekana ni mchezaji ambaye anahitaji games.
Okay.
Anahitaji games, amekuwa nje muda mrefu sana na kwa bahati mbaya ametua Yanga, amekuta kikosi cha kwanza ambacho tayari kimeshakaa sawa. Kwa hiyo I don't know, yani kwa bahati mbaya kwake amehamia wakati ligi iko katikati. Alafu ukiacha amehamia ligi katikati, amehamia katika kikosi cha kwanza ambacho tayari kimeshasimama.
Ndio.
Kwa hiyo ana kazi kubwa kubwa sana kuweza kubreak kuingia katika kile kikosi cha kwanza.
Fiston Mayele hahitaji maelezo.
Hahitaji tena maelezo. Nafikiri mimi mchezaji ambaye sasa hivi anatakiwa awe na wasiwasi na nafasi yake ni Moloko. Yeah.
Na alikuwa anakuja huko huko kwenye eneo ambalo Moloko anacheza, yupo Faridi Musa pia anaweza kucheza, Ambundo, Dennis Nkane kijana, lakini pia Chico Ushindi. Chico Ushindi mmemulika eh?
Nafikiri kwa vijana wa Kitanzania, sababu mimi ndo nina interest nao sana. Kama watakuwa wanamwangalia vile Moloko afu anashindwa kumshawishi Nabi uwanja wa mazoezi, wajiangalie vizuri sana kwenye kioo kabisa.